Unene humatulanya umpulanya nabite.
Wambuka, wawambuka.
Baba Madera.
Hii sio madera, hii ni pamba kali.
Au mwanangu tuongee Kiingereza. Ah, sit down. Sit down. Sit down. Sit down. Sit down. Sit down. Sit down.
Unaonaje tu usirudi kwako ukaepukana na haya manyanyaso ya bibi?
Tumefundishwa kuwaheshimu wazazi na mila na desturi. Kwa hiyo hayo mawazo yako ya kusema bibi ananinyanyasa yaondoe kabisa.
Nilimwambia mke wangu kwamba nataka hapa nijenge nyumba ya kisasa, nyumba nzuri kabisa.
Nyandebe uliyombelumu ningomu.
Waswahili bayopo sio mpenda kacha.
Ilola nenkima yalyo gete chanjo sha mgenyi kolipaneja shibiriti toho lyobaka.
Wambuka, wawambuka.
Akili yako ni ndiogo ya kushikiliwa na mama yako, au wewe ni mtoto mdiogo usiyejua kumtunza mume wako?
Usiseme mdiogo, sema mdogo.
Aha.
Naongea na mume wangu, siongei na wewe.
Nenda kaolewe na yoyote utakayetafutiwa na mama.
Si unajua nakupenda, unaniamini?
Na upendo huwezi kukufanya uwe mwaminifu.
Ndekele, nimekuletea kachocho. Nilikuwa na shida na kachocho mimi.
Na wewe usiseme mtoto, sema mtoto.
Kwa nini hukuniambia kama una mahusiano na mwanamke mwingine na umeshazaa naye mtoto?
Uaminifu maana yake ni kujitolea na kujidhibiti kwa hiyo mpenzi wako mmoja huyo unayempenda.
Wambuka, wawambuka.
Nataka ndizi iliyomenywa.
Ndizi? Tena ndizi na Ino litumbavu kata mwana kebe.
Ndiyo.
Kweli kabisa. Yaani pale hospitalini kipindi nazaliwa niliyekuaga namulilia ni wewe.
Kweli.
Paka zipo zitakula zikubakize manyoya. Mshenzi wewe.
Abamayo bingwe aweke bale mubyara ebi bakikemera kete hene nuri bakamunya.
Bakamunya?
Mlatumira kibongo wa kubutongi bulita no bulongata.
Ye. Nabitegeki hangwane. Hangwane. Nabala nkunye kumo.
Wimo. Wiwili. Witatu. Maliteki. Maliteki.
Katika mwanga wa alfajiri tunaota, kucheka na kulia ni sehemu ya safari.